Naam, salamu alaikum na habari za wakati huu mwanamichezo popote pale ulipo, matumaini yangu hujambo na mzima wa afya tele. Na kama hivyo ndivyo basi ni kukaribishe kwa kusema karibu sana kwenye Kipyenga cha Mwisho, kipindi maridhawa kabisa ambacho kinakupa nafasi ya kwenda kukutoa ukakasi na kukujuza kinaga ubaga matukio kadha wa kadha ambayo yametokea kunako Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara, kwenye matukio ambayo yalikuwa yanakupa ukakasi ama hali ya tashwishi hivi. Hapa ndio mahala sahihi ambapo unapata darasa huru la kuweza kufahamu kwa kina kabisa kile ambacho kimetokea, kilikuwa ni sawasawa ama mwamuzi aliteleza kama si kupu Yanga. Ninayekualika mimi naitwa Hassan Ahmed, lakini kama ilivyokuwa ada, siko peke yangu, niko na mwenyeji wangu Mr. Kiki, unaweza ukamwita Pilato, wengi wao wamekwenda mbali zaidi na kumuita VAR ya Bongo Dar es Salaam, Osman Kazi. Tunakuwa sanjari kabisa na wewe kutokea sasa mpaka tamati ya Kipyenga cha Mwisho. Osman Kazi, habari za wakati huu mzee wangu?
Alhamdulillah, habari za jioni.
Habari za jioni, salama, lakini kikubwa ni kwamba taifa limepatwa na misiba, kama si msiba mkubwa kweli kweli wa kiongozi wa ngazi za juu kabisa kunako Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, makamu wa kwanza wa rais marehemu Balozi Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad ametangulia mbele za haki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Na wa inna ilaihi rajiun. Na hivi tunavyoongea, muda mfupi uliopita wametoka kumpumzisha kwenye nyumba yake ya milele.
Ndio kumpumzisha jamani.
Kwa heshima na taadhima, Ahmed, naomba tusimame dakika moja ya kumpa heshima yake.
Tusimame kwa dakika moja ya kuomboleza.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ni sekunde 60. Wa inna ilaihi rajiun.
Mwenyezi Mungu ampe kabri yenye nuru.
Naam, alifanye kaburi lake liwe miongoni mwa viwanja vya peponi.
Amin thumma amin.
Haya, tukualike tena mtazamaji, karibu sasa tuwe sanjari kutokea sasa mpaka tamati kunako Kipenga cha Mwisho. Muda maridhawa kabisa. Kuna matukio mengi sana ambayo yalikuwa na ukakasi kunako Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara, na hasa kwenye michezo ambayo imechezwa hivi karibuni. Tutaangazia michezo kadha wa kadha, JKT Tanzania, lakini pia Dar es Salaam Young Africans, Wananchi, na katika baadhi ya michezo mbalimbali ambayo imechezwa ndani ya wiki hii. Osman Kazi, nafikiri leo tutakuwa tuna matukio mengi kweli kweli, kiasi kwamba imenilazimu ile meza kuiondoa kwa sababu nahisi nitafanya safari nyingi sana kutoka hapa kuja hapo, lengo ikiwa ni kuwatoa ukakasi wanaofuatilia Kipenga cha Mwisho.
Naamini kabisa kwamba utakubaliana na mimi Ahmed kwamba hivi sasa role nayocheza mimi haina tofauti na role ya mwalimu katika shule yoyote, katika tasnia yoyote ile, kuna kuwepo na instructors na kadhalika, au sio? Ndio role yangu mimi.
Sawa sawa.
Pia utakubaliana na mimi kwamba kwenye baadhi ya shule unakuta mwalimu wa wanafunzi wanapokuwa watukutu sana, basi chaki yake inakuwa ni fimbo, au sio?
Ndio.
Leo bwana, mimi nilitamani kabisa kuja na fimbo kwenye show, lakini kwa sababu tu kuna baadhi ya wanafunzi yani wamekuwa watukutu sana. Sawa
Kwa kofia ambayo unaivaa leo ningekuruhusu sana kutumia ile kadi yako nyekundu. Ningekuruhusu sana leo kutumia umeme mara nyingi. Kwenye kila tukio ambalo unahisi lilistahiki mtu kupata umeme, na kuruhusu leo tembeza sana kadi nyekundu.
bwana, leo mimi naanza kutumia kadi ya njano, situmii nyekundu.
Leo njano kwenye kuonya.
Njano, naanza kutumia njano. Kwa nini njano?
Ndio.
Nadhani utakuwa umepitia page yangu kwenye Instagram, Osman Kazi 1.
Ndio. Ile ndo page yako ya Instagram, eh?
Ile ndio page yangu mahususi. Na wiki iliyopita nilitoa ofa kwamba naomba mtu yeyote mwenye ukakasi wowote juu ya sheria za soka, yes, na matukio yaliyotokea uwanjani atupie swali lake pale kwenye Kipenga cha Mwisho.
Ndio, zile 17. Sawa sawa.
I mean kwenye page ya Osman Kazi 1, alafu sisi tutakuja kuichambua hapa.
Kwenye ukurasa wa Osman Kazi. Na kwa kumpa nafasi pia mtazamaji ambaye anatazama hii page ya Osman Kazi 1 ina wafuasi wasiopungua takriban 30,000.
31,500 hivi sasa tunavyoongea,
31,500, maana hizi peji zinakuwa zimetapakaa kweli kweli kwenye mitandao, unakutana nazo nyingi kweli kweli.
bila shaka.
Kwa hiyo ile ambayo imeanza na 31,000 ndio yenyewe hiyo, unaweza ukaenda pale ukaweka chochote, pengine ofa inaendelea eh?
Yeah. Inaendelea. Yani ile page sasa hivi nataka niitumie hivyo kwamba mtu yeyote mwenye ukakasi wowote juu ya sheria, tukio lililotokea uwanjani asiache.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa kuna watu fulani,
Kwa ruhusa yako naomba nikae kwanza nikupate vizuri.
tuendelee. Kuna watu wanakuja pale, wanakuja na self interest zao.
Ndio.
Wamekuwa wakidai baadhi ya matukio tunapuyanga, mimi napuyanga kwenye kuchambua. Sasa huwa anacheka kwa kujiuliza kitu moja, kasoma wapi huyu? Kwa sababu mimi naye yasema ni yale nayosoma. Kumekuwa na kelele nyingi sana za mechi mbili ambazo zimeihusu timu ya Young Africans.
Tuianze kazi. Ndio, ndio. Young Africans maarufu wananchi sasa hivi ya.
Sawa? Haswa
Ndio, ndio.
Mbeya City dhidi ya Yanga,
Yanga,
Yanga dhidi ya Kagera Sugar, mechi iliyochezwa jana.
Kagera Sugar. Mechi ndio.
Bahati mbaya sana mechi zilizochezwa leo mahususi ya Biashara na Simba, matukio yake bana, tumechelewa kuweza kuyaandaa, na kwa sababu hapa kuna matukio mingi, sawa, na kwa siku moja mimi nina uwezo wa kuchambua si zaidi ya matukio 16, sawa.
Mengi sana, ndio, ndio. Sita.
Kwa hiyo
Hawezi akazidi.
nashangaa sijasikia kelele ya mechi hii. Hebu tizama hii hapa.
Hii mechi ilikuwa ni
Watani wa jadi wa jiji la Dodoma, sawa, Dodoma Jiji na
Dodoma Jiji na JKT Tanzania. Na JKT Tanzania. Kuna mushkil hapo kidogo.
hii vipi
Kibacha ile inaonekana kulikuwa kuna mushkil.
hapa, vipi hapa, nani yuko kwenye nafasi ya kucheza mpira
Mshambuliaji wa JKT Tanzania alikuwa na nafasi ya kucheza huo mpira.
na kaucheza huo mpira?
Kafanikiwa kucheza, lakini ndio aliyotarajia yeye mwenyewe.
Alifanikiwa kucheza huo mpira, lakini sio katika mazingira ambayo alikuwa sawa.
Ndio.
Sasa nikajiuliza kitu moja hapa, tunaye mwamuzi wa mchezo yuko pale pale, huyu hapa.
Tena alikuwa karibu zaidi katika hiyo engo. Tena kazi nadhani kwa faida pengine ungerejesha mwanzoni mwa hilo tukio
Tutarudi,
mwamuzi wa mchezo.
sawa,
Hadbin imetusaidia kumuona kwa ukaribu wake. Ndio, ndio, ndio.
au sivyo? Heri Sasi.
Elisesi.
Nikajiuliza maswali mengi sana, kwa nini, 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 kwa nini?
Tukio la kwanza aliliacha pengine kwa sababu mpira ulikuwa bado wanao na akawapa faida. Lakini hili la pili tunapata ukakasi.
Eh? Mimi sipati ukakasi wote.
Mimi binafsi napata ukakasi.
Ni dhahiri kwamba ilitakiwa kwa penalty.
Kweli sio kwamba alijiangusha. Kibacha alitumia nguvu nyingi kiasi hicho.
Ahmed, nina matukio 13.
Ndio, tusitawalishe muda, sio?
Naomba twende nazo. Kuna vitu havihitaji maelezo. Angalia mkono wa Kibacha hapo, uko wapi?
Sawa, sawa, sawa. Upo kwenye bega.
Mkono wa Kibacha uko wapi?
Upo kwenye bega.
Anafanya nini hapo kwenye bega?
Ana push.
Eh?
Ana push.
Halafu amefanikiwa kumpusha, hajafanikiwa?
Amefanikiwa kupush.
Forward ambaye alikuwa kwenye nafasi ya kucheza ule mpira aliweza kumiliki mpira kwa uhuru wa kuwepo kwenye nafasi ile?
Ndio. Hapana.
Matokeo yake penalty. Sawa.
Ndio.
Hii moja. Hii ni kwa upande wa
Dodoma Jiji na JKT Tanzania kwa LCC.
bado tuko kwenye mechi hiyo hiyo.
Sawa. Hii JKT Tanzania tafsiri yake walinyimwa penalty ya wazi.
Nakuja kabisa.
Ndio.
Sawa. Haya, twende hii hapa. Mwantika na Seif Karie.
David John Mwantika na Seif Abdullah Karie.
Na Karie.
Ndio.
Nani yuko kwenye nafasi ya kucheza mpira hapa?
Seif Abdullah Karie.
Sawa.
Ndio.
Mwantika kafanikiwa kugusa mpira.
Hajagusa mpira.
David John Mwantika hakugusa mpira. Lengo ilikuwa ni kwenda kufanya tackling, kuugusa huo mpira, kuondoa katika eneo la hatari miguuni mwa Saif Abdullah Karie.
Akaishia na kumsababisha akakosa ule uhuru wa kupiga ule mpira, akaupiga kutokana na movement iliyokuwa caused na Mwantika, akaupiga ule mpira nje. Kwa hiyo matukio mawili very clear, very clear ya penalty ambayo hazikutolewa.
Kwenye mechi moja. Mwamuzi Eli Sasi ameteleza, unaweza kusema ameteleza kwenye matukio mawili ya jumla kwa kiwango hiki.
Lakini sikiliza, hapana, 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 nataka nikwambie kitu moja.
Ndio.
Hery Sasii katika utoaji wa penalty,
Ndio.
kadi nyekundu, ni mzito, ni mzito. Yaani yeye hatoi penalty, sijui anatakaga foul ya namna gani ifanyike ndio atoe penalty. Kwa sababu
Anahisi ni maamuzi magumu mno, ni uamuzi wa mwisho kabisa huo.
Sheikh, kwa upande wa JKT Dodoma nimemaliza
Na Dodoma, katika lugha nyepesi unaweza kusema Eli Sasi mchezo huu alipuyanga, na kwa faida ya Kipyenga pengine anaweza akafanyia kazi makosa ambayo aliyafanya.
penalty mbili. Yaani natamani kuna vitu natamani kuviona. Unakumbuka penalty ya Simba dhidi ya KMC?
Ndio, na alikuwa yeye Dar es Salaam hapa.
Eh? Alikuwa ni yeye. Sasa najaribu kuvuta picha tukio lile, matukio haya, naona kuna kitu hapa hakipo sawa.
Ukianza kuunganisha dots
Kuna kitu hapa hakipo sawa.
kwa Eli Sasi na unakumbuka miaka miwili nyuma ashakuwa mwamuzi bora kuna ligi kuu ya kandanda Tanzania bara.
Lakini kelele ya mechi ya hata msimu uliopita alikuwa nani? Kayombo, eh? Yeah. Yes, alikuwa mwamuzi bora.
Alikuwa mwamuzi bora, akafuatiwa na Hans Mabena kutoka Tanga pia, mwamuzi chipukizi wakati ule, kabla ya kuja kumtaja Bwana Kayoko, Ramadhan Kayoko.
Yes, exactly. Kayombo. Na nani? Yes, sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa kelele za mechi hizi sizisikii.
Ndio.
Kelele za mechi sisikii kwamba bwana nani JKT alinyimwa penalty, Dodoma Jiji alinyimwa penalty.
Huzisikii.
Kelele zipo za Yanga kanyimwa penalty.
Ndio.
Sawa. Na mimi makusudi nikasema siji na matukio ya Yanga kunyimwa penalty peke yake.
Unataka kunisikitisha bwana kwamba Yanga tutakosa leo hapa bwana, kazi vipi bwana mzee?
Unakosaje Sheikh?
Ndio, ndio.
Haya, twende nani? Twende Prison na KMC.
Prisons Mbeya kule.
Yes. Sumbawanga.
Sumbawanga. Bwana Prisons hawa. Rukwa hiyo.
Kaka vipi?
Mushkil.
Vipi?
Kuna mushkil.
Tunasema mpira nguvu au sivyo? Mpira nguvu. Lakini sheria namba 12 inazungumzia. Sawa?
Hautakiwi ufanye pushing. Hii hapana.
Kafanyaje?
Hii kamuondoa kabisa njiani.
Kama Na ndiyo iliyosababisha goli la kwanza la Prison.
Prisons.
Au sivyo?
Ndio, ndio.
Sheria namba 10, determining the winner of a match, ambayo sheria ya ufungaji goli unakuja ndani ya sheria hiyo.
Ndio. Ndio.
Sheria namba 10 inasema hivi: goli litakubaliwa endapo katika process ya ufungaji wa goli hilo hapakwepo na uvunjifu wa sheria yoyote, yani sheria 17.
Uvunjifu wa sheria. Na ukienda kwenye kipengele namba 11 kuna pushing hapo imeonekana.
Hapa
Matumizi makubwa mno ya nguvu.
yes, pushing ipo. Kwa hiyo uvunjifu wa sheria ulikuwepo.
Upo, naam.
Kwa hiyo hapa goli lilitakiwa kukataliwa hili.
Likataliwe.
Wala no, nisiseme kwamba goli lilitakiwa kukataliwa. Tukio limetokea
Nje ya 18.
hapa. Sawa?
Ndio.
Tukio limetokea hapa.
Sawa sawa.
Unapuliza firimbi hapa.
Ndio.
Goli litafungwa. Lile goli lingefungwa.
Haliwezi likafungwa.
Wala singeenda kupiga ule mpira golini kwa sababu referee tayari amesimamisha.
Kabisa kabisa. Alishapuliza kipyenga.
Lakini kuna kitu natamani nitizame hapa. Simuoni mwamuzi hapa. Hayupo. But wakati tukio linatokea, hebu naomba mtizame mwamuzi msaidizi.
Msaidizi
Unaona hapa? Naomba mtizame mwamuzi msaidizi. Anatizama hapa. Unamwona Sema alipo hapa.
anatizama kabisa. Anaonekana, ndio, ndio.
Anatizama nini kinachoendelea.
Ndio. Ndio.
Kwa nini asinyanyue kibendera kumsaidia mwamuzi ambaye alikuwa nyuma sana na hiyo tukio, kwamba kulikuwepo na uvunjifu wa sheria hapa?
Na hilo tukio. Kwa hiyo mwamuzi msaidizi hakuifanya kazi yake ipasavyo.
Samahani.
Yes. Na hii dhahiri inaonekana hii ilikuwa ni counter attack. Kwa sababu ukitaka kujua ilikuwa ni counter attack, angalia wakati mpira unakuja huku.
Na hata angalia
Unasikia? Wakati mpira unakuja huku kuna striker mmoja na defenders wawili pamoja na Kaseja golini.
wawili,
Ina maana hii ilikuwa ni shambulizi kwenye lango la Tanzania Prison.
lakini pia Tanzania Prisons.
Mpira umepigwa counter, kwa hiyo obviously mwamuzi alikuwa kwenye zone ya Tanzania Prison. Sawa.
Na ukitaka kujua
Kwa hiyo hapa mwamuzi msaidizi ambaye kapewa mamlaka kwamba mwamuzi msaidizi atamsaidia mwamuzi kwa tukio lolote ambalo mwamuzi hajaona, labda kutokana na nature ya uwanja.
ambalo hakuliona,
Nimesema labda kutokana na nature ya uwanja, unaweza kutegemea kwamba mchezaji alitereza akadondoka na kadhalika.
ndio.
Lakini mwamuzi msaidizi si anaona eti, si anaona kwamba amesukumwa na hakutereza, alitakiwa kumsaidia mwamuzi. Kwa hiyo hakumsaidia mwamuzi wake.
Ndio
Unaona, anakwenda tu, anakwenda tu na move. Oya, amegeuka, anarudi. Sawa, this was a foul ambayo ilitakiwa kutolewa. Sawa.
sawa,
Tuangalie hapo hapo kwenye mechi ya
Tanzania Prisons ndio
yeah. Nisaidie hii. Hili kofi vipi hili?
ni madhambi, ni madhambi, ni madhambi.
Why no card? Kwa nini hakuna kadi? Kwa sababu unamwona kabisa kwamba mko
Hivi ni kofi, ni kiwiko kabisa kazi,
sio konga.
sio hiki.
Hapana, hapana, sio konga.
Hebu tuangalie vizuri Osman Kazi,
Hapana.
ni kofi.
Hili ni kofi. Ukitaka kuona, ngoja tuangalie kwenye original clip. Twende hapo.
Hapa umenitosheleza.
Umeona? Why no card?
Mwamuzi hajaona hiyo, binadamu naye amepitiwa ama hajaiona, na mwamuzi msaidizi pia ameshindwa kuona.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, Kaseja anafanyaje? Haijaonekana. Kaseja alifanyaje hapo? Ule mpira sijui kama hukuanza kwa na Kaseja anamwambia line bwana
Anamwambia ndio.
ilistahili kadi hapo.
Huyu mwamuzi alikuwa nani huyu mchezo?
Ilistahili kadi. Sio kadi nyekundu, kadi ya njano. Kadi ya njano. Kaka, tusonge mbele.
Wameteleza. Wameteleza. Tunakubaliana kwamba wameteleza.
Tusonge mbele. Lakini mechi hizi
Hazisemwi sana.
haziwezi kusemwa. Tutazisema sisi kwenye kipenga.
Ndio jukumu letu.
Haya.
Tumemaliza upande huo eh?
Kwa upande wa Prison na KMC tumemaliza, JKT na Dodoma Jiji tumemaliza.
Wa Prison na MBC tumemaliza.
Haya, tusonge mbele
E bana, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kumbuka kipindi hewani ni Kipyenga cha Mwisho, kipindi maalum kabisa ambacho kinaangazia matukio yote ambayo yatakuwa yana ukakasi kunako Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara, na hapa ndio mahala sahihi ambapo unapata penyenye zaidi kwa kile ambacho wewe kilikuwa kinakupa hali ya tashwishi. Mimi ni Hassan Ahmed, lakini siko peke yangu, niko na nahodha wangu ambaye ananiongoza hapa, Osman Kazi. Kazi, kuna matukio mengi sana ambayo yametokea eh?
kabisa.
Tukiachana na hayo, nafikiri sasa hivi tuende kwenye biashara Mwadui ilifanyika Shinyanga pale
Twende kwenye mechi ya biashara na nani, Mwadui na Biashara dhidi ya yes Kishapu.
kwenye Kishapu pale kwenye mgodi ule.
Ala, hivi hamuokotaji kidogo kidogo pale?
Naam. Mzee unaanza kundodosa tena.
Itabidi nimwambie mzee wa ndefu anipangie angalau safari moja nikatembee huko.
Kama tungekuwa tunaokota yaliyotokea yasingetokea kwa Mwadui.
Brother,
Naam mzee wangu.
offside imekuwa ni tatizo moja kubwa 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 sana. Sawa. Offside huwa tunahukumu mpira unapotoka mguuni, ambaye ndo huu hapa, Sawa eh?
Ndio.
Kwenda kwa mchezaji ambaye ule mpira umeelekea kwake, au sivyo?
Ndio.
Sasa kama unamtizama huyo mchezaji ambaye yuko kwenye nafasi ya kuotea, lazima uangalie ni mchezaji gani mwingine, sawa? Ni mchezaji gani mwingine anamsababisha yule kuwa ameotea au hajaotea.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa unaona hapa mpira ndo unatoka.
Ndio.
Niondoe hiyo darubini nije kwenye namba, sawa?
Sawa.
Natumia nyeusi hapa kwa sababu ndio okay.
Biashara na yenyewe na rangi nyeusi lakini hapo.
Yes, hapa ndo mpira unatoka.
Sawa.
Naomba umtizame huyu namba 2 hapa alipo, ameotea.
Hapana.
Kwa nini hajaotea? Kwa sababu huku yuko Mbisa, au sivyo?
Mlinda mlango. Ndio. Sawa sawa.
Alafu hapa kuna yuko beki wake ambaye yuko juu ya mstari hapo, sawa?
Yuko beki wake. Ndio. Sawa sawa.
Huyu namba 2 wa Biashara obviously anakuwa yuko onside, sawa?
Hajaotea. Hajaotea. Ndio.
Angalia nini kilichotokea hapa.
Mwamuzi alichokifanya ni kwamba alimtazama mwamuzi msaidizi, ndio.
Mwamuzi msaidizi, sio mwamuzi. Yeah. Alikuwa Jesse Erasmo hapo, mmoja kati ya waamuzi wasaidizi wa kongwe,
Ndio.
ndio walikuwa line.
Mzoefu kwenye shughuli hizi.
Yes, aliteleza, tunaweza tukasema bila shaka.
Aliteleza.
No, unaweza kusema hivi kwamba aliteleza.
Kwa uzoefu aliokuwa nao, kushindwa kungamua kwenye tukio la namna hii, tumpe nafasi ya kwamba aliteleza.
Tuende kwenye penalty ambayo Biashara hapo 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 hapo, tuko hapo hapo.
Sawa mzee wangu. Ipi? Hapa hapa kishapu hapa. Ndio.
Ehe, anakwenda clear penalty,
Kazi.
clear penalty, no doubt.
Kazi.
Kwa nini?
Ushaanza bwana. Tumetoka vizuri tunaanza kipindi hapa bwana.
Angalia, nakutosheleza hapo kaka. Hajamsukuma, hajamsukuma
Kazi. Mtu kadaivu kaonekana kabisa kajiangusha, alikuwa na nafasi ya kuendelea bwana kazi.
bana, hebu subiri. Hassan, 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 kaka, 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 angalia bana.
Wajua wewe mzee, ndio maana wanakuja kwenye peji yako wanakwambia kwamba bwana wewe kazi. Wewe watu wanakuja ndio.
Subiri, kuna mkono hamna mkono mgongoni hapa,
Ngoja kwanza. Wanakwambia kwamba kazi unapuyanga.
kwa sababu hawajui
Unapuyanga mzee wangu hapa. Mtu kadaivu huyu.
bana. Mkono huu hapa Sheikh, huo mkono umeenda kufanya nini?
Mkono kweli. Mkono upo bwana.
Eh? Kaka, mimi siwaangaliagi tukio mara mbili shehe wangu. Mkono upo haupo?
Bwana kweli. Bwana mkono upo, alafu kitu kingine una push.
Unafanyaje huo mkono eh? Na mpira ulikuwa wapi?
Una push. Da, ulikuwa mbele, alikuwa na nafasi ya kwenda kufunga.
Kapo Yanga nani? Mimi wewe?
Mimi na wale wa kule Jamhuri ya Instagram. Mimi na wale wa Jamhuri ya Instagram.
Kwa hiyo kasukumwa, kasukumwa.
Da, kweli bwana. Mimi niona kama kadaivu hivi.
Excellent. Wewe uliona hivyo.
Kama kajiachia hivi.
Kumbuka, ngoja nikusaidie kitu moja.
Afu angalia, unajua hizo dakika 3 za nyongeza hizo, afu hapo moja moja unajua.
Sawa, sawa, sawa. Yalikataliwa magoli mawili hapa ya nani, ya Biashara.
Uwe jabali kweli kweli, uwe jabali lakini kufanya maamuzi magumu wakati huo.
Hapana kaka, uwe na msimamo tu. Kuwa na msimamo tu siku zote. Unajua ukisha kuwa na msimamo utapingwa, but unasikia, ukisha kuwa na msimamo utapingwa, lakini ukweli utabakia pale.
Afu wako nyumbani hawa unajua.
Alichokifanya huyu mwamuzi anatokea mkoa wa Arusha, mwanafunzi wake Sudi Abdi, mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, ni kusimama na uhakika kwamba nimeona wewe umesukuma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sawa, umefanyaje?
Umesukuma.
Umesukuma. Twende pale. Hakuna kuangalia kwamba ni timu ya nyumbani.
Nilitazama hii mechi, ilikuwa inatangazwa na ndugu yetu Pascal Kabombe.
Exactly. Sawa sawa.
Biashara akawa anasema jioni. Jioni kabisa yani.
Tuondoke.
Sawa.
Kwa hiyo mpaka hapo tuko vizuri eh?
Sema hii. Sema hii. Tunaenda vizuri. Tunakwenda vizuri.
Sheikh, na kiu ya maji.
Naam. Wanataka kunywa maji. Au wanataka kumeza mate yenye akili.
Natamani kunywa maji.
Kwa tusiangalie matukio mengine kwanza, tuende mapumziko.
Twende tukanywe maji.
Tukanywe maji.
Twende tukanywe maji.
Basi sawa, ngoja mimi nikae katika eneo langu la kujidai. Bwana, usiondoke kunako runinga yako, tunakwenda kumeza mate yenye akili na kupoza koo, kisha tarejea tena hapa kwa ajili ya kukutoa ukakasi na kukupa penyenye zaidi kwenye matukio yote ambayo yalikuwa yana ukakasi. Kumbuka tuna matukio kede kede kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Osman Kazi leo anakuja kutuonesha ulumbi wake na huwa anatazama kwa jicho la namna gani. Lengo ni kututoa ukakasi ndani ya kipyenga cha mwisho. Salamullahi alaika bimaratan ukhra, karibu ni kualike tena kwa mara ya pili mtawalia. Tuko ndani ya kipyenga cha mwisho, kipyenga cha mwisho tunakwenda kuangazia matukio ambayo yana ukakasi. Osman Kazi, naona kuna matukio mengi kwenye mechi ile ya Mbeya City dhidi ya Yanga katika mchezo ambao umechezwa juma lililopita kule jijini Mbeya. Nafikiri tunaanza na matukio ya Mbeya City dhidi ya Yanga, na yenyewe pia kulikuwa kuna ukakasi mkubwa sana Kazi. Mwamuzi kuna nyakati alikuwa kama amemaliza mechi ile watu wakataka kumvaa hivi, lakini baadaye zikaja taarifa kwamba mambo yalikwenda vizuri.
Na nataka nikuulize swali moja.
Karibu.
Nakuja hapa kwenye show.
Karibu.
Sawa?
Karibu sana mzee wangu.
Unaniuliza maswali yenye kunikera. Hasa nikwambie tu ukweli, unanikera bana na maswali yako.
Na kukeraje?
Unanikera. Unanikera na maswali yako.
Bana wewe sikia kwanza.
Unasikia? Usiwe kama watu hawajui sheria.
Kwa nini?
We vipi bwana? We nini bwana?
Muna puyanga. Yaani wewe mzee, ngoja.
Sikiliza Hassan.
Mimi nakuuliza, nisikize mzee wangu.
Hii tabia ya kuja kunipinga pinga mimi, unasikia, na sheria, unasikia?
Nisikilie, mimi lazima nikupinge.
Unajua sheria unasijua?
Zote.
Sheria namba 9 inasemaje?
Ya nini?
Ya soka inasemaje?
Sasa mimi Pilato.
Ndio maana nimekuuliza sheria unazijua?
Sasa si ndio tuambie mwalimu?
Unazijua? Sasa unaponipinga unamaanisha nini?
Wewe una ngoja kwa wewe si umekuja kwenye ngoja kazi.
Unanipinga ili iweje? Unanipinga ili iweje?
Wewe si umetuambia mwanzo unafungua kipindi, unajua unakuwa kama mwalimu na nini. Kwa hiyo unakataa. Mimi mwanafunzi.
Hapa mimi sio mwalimu.
Kwa hiyo unakataa kauli yako ya kufungua kipindi.
Hapa kwenye mechi mimi sio mwalimu. Mwalimu hapa studio.
Unaikataa kauli yako.
Hapa studio mimi mwalimu. Nimesema mimi niliuliza hivi. Bwana, mbona naanza kunywea?
Unanywea. Eba jambo lakini.
Unasikia bwana? Ni hivi, unasikia?
Ndio.
Ni hivi. Hichi tulichokifanya hapa sio kwa, unasikia?
Mzee upo serious kidogo bishi. Kidogo nitoka kwenye reli.
Ya, nilichokifanya mimi ndo Ludovic, wewe ni wale ambao wanampinga.
Ndio.
Sawa?
Mimi ndo Kaseke Moisa.
Inawezekana. Sawa?
Ndio.
Kwa hiyo nilichokifanya hapa ni kwamba huyu referee sheria za soka kasomea, kazi practice.
Ndio. Na anazijua.
Kucheza mpira sio kujua sheria za soka.
Sawa sawa.
Utakubaliana nami? Kucheza mpira sio kujua sheria za soka.
Sio kujua sheria. Ndio.
Kuangalia mechi za Ulaya na za Bongo sio kujua sheria za soka.
Sawa.
Sawa? Leo mimi taji admit jambo moja. Mimi nilikuwaga mtata sana nilipokuwa nachezea timu yangu ya Arusha ya Golden Kids.
Ulikuwa kipa.
Goalkeeper, yeah, exactly.
Sema ulikuwa unafungwa.
Unajuaje Sheikh?
Taarifa zako ninazo.
Umezipata wapi?
Mbona nilikwambia mechi yako ya kwanza ya Simba na Yanga?
Wewe wa 80, wewe wa 91, unasikia unapata wapi taarifa zangu mimi wa 75 Sheikh?
Mbona nilikwambia kwamba mzee Osman Kazi aliingia katika mechi yako ile ya kuamua kwamba wewe ndio ulikuwa ulipata zawadi siku ile, hukunikatalia.
Story
Hukuniuliza kwa nini nimezipata wapi?
Google.
Sasa mbona unashangaa juu ya hichi ambacho nakwambia?
Ipo hivi. Hamna historia yangu mimi ya kucheza mpira.
Tena nimekutana na nimekumbuka nimekutana na mzee mmoja alikuwa anaitwa Salim Waziri.
Naam, naam, naam.
Goalkeeper yule.
Yes, yes.
Amenipa taarifa zako kwamba ulikuwa unafungwa sana.
Si kweli, yeye alikuwa Gatanga, mimi nilikuwa Arusha.
Sana.
Na tulikutana, ngoja sasa.
Sasa wewe si wa Korogwe. Tena aliniambia Osman Kazi bana yule bana, alikuwa anafungwa magoli ya hovyo kabisa.
Tulicheza Tobo, nilisha kufungwa shule.
Sasa natania.
Umesikia bwana?
Ndio, ndio.
So nachotaka kusema hapa, inauma pale ninapofanywa makosa halafu adhabu haitolewi.
Ndio. Yaani mchezaji anavyofanywa makosa alafu mwamuzi hatoe maamuzi sahihi.
Inauma. Yes. Lakini isifike sehemu munataka Kupigana haina solution.
Ndio.
Ubishi wangu mimi na wewe hapo ulikuwa na solution?
Hakukuwa na solution.
Solution ni kwamba mimi nikueleweshe. Sasa tunaanza kueleweshana.
Kwa wewe mwalimu nakubali. Twende mwalimu wangu wa faida.
Dakika ya 63 ya mchezo.
Ndio.
Nilijiuliza sana hii swali.
Hapo ilikuwa buyu buyu hapo. Yaani bila bila.
Bila bila, yes.
Ndio.
Sawa. Huu mpira umetoka.
Sioni vizuri bwana.
Haonekana vizuri lakini ngoja.
Unanipa ukakasi mzee wangu.
Anyway, ngoja tuende naye. Huu mpira ulitoka. Assistant referee angalia ananyanyua kibendera kuashiria kwamba mpira umetoka.
Kibendera. Mpira umetoka. Umetoka.
Na mwangalie
Beki wa
referee.
ndio. Hii bana pia hii ilimpa ukakasi hata mtangazaji.
Unakumbuka eh?
Alwatan Ngoda.
Unakumbuka eh? Yes, alipata ukakasi kwamba huu mpira umeanzaje? Mpira ni dakika ile ile 62 63 hiyo, au sivyo?
Ya 62. Ndio.
Tuanze dakika ya 63 hiyo hiyo. Kwa hiyo mpira ambayo mwamuzi amesimamisha, unaona hapa anapuliza firimbi, utaona, unamwona hapa anapuliza firimbi kusimamisha.
Mpira.
Sawa, huyu ndio mwamuzi wetu, ngoja tumwekee darubini. Sawa, huyu ndio mwamuzi wetu, anapuliza firimbi kwamba huu mpira umetoka.
Sawa. Sawa.
Kwa nini nasema alipuliza firimbi mpira umetoka? Kuna faul yoyote hapa Ahmed Amin Hassan unaiona?
Hakuna faulu ambayo imefanyika.
Kuna faul yoyote hapa unaiona? Labda hakuna mgongano wowote.
Hakuna.
Mpira umekuja hapa, ana mchezaji wa Mbeya City, hakuna, hawajagusana, yeye kapuliza firimbi.
Hakuna kabisa. Hamisi huyo.
Alivyopuliza firimbi, ina maana kapuliza mpira wa kutoka.
Mpira ukarushwe. Ukarushwe.
Mpira unaanzaje hapa tena? Kwa
Kwa bahati mbaya hilo swali pia liliuliza mtangazaji.
huu mpira umeanzaje?
Wanachoshangaa
Unaona mpira unaanzaje?
na kipyenga kwamba uliamuriwa kwamba umetoka.
Halafu angalia, anakuja anasimamisha tena mpira hapa. Sorry, sawa. Mwamnyeto anawaambia sijui conversation. Mwamnyeto anapiga, hakuna faul yoyote. Huu mpira umekujaje kwanza?
Anamuonyesha ishara kabisa kwamba ni mpira wa kurushwa.
Unaanzaje tena huko? Unaona, ina maana Ludovic hapa kwenye hii tukio kidogo
Alikuwa hajui anafanya nini.
hakujielewa maamuzi anayo, kwa sababu huu mpira kwa nini unaanza hapa?
Hakujua anafanya nini.
Kuna faul nyingine hapa ilitokea labda?
Hakuna madhambi ya aina yoyote ambayo yametokea.
Nataka kuangalia hapo kulikuwa na madhambi yoyote labda yaliyotokea.
Hakuna madhambi yaliyofanyika.
Ngoja tuangalie. Sasa nini kilisababisha?
Kama alikuwa anataka kuanzisha kwa fair play, at least angeudundisha. Angeushika akaudundisha kwamba chezeni Mbeya City.
Angalia hapo eh? Sawa eh? Huu mpira mchezaji wa Mbeya City anaupiga, unaenda mbele.
Labda hii Lamine
Hii labda ali yes, au sivyo?
Moro yeye alitafsiri kwamba ni pushing. Megusa hapo kidogo.
Pole sana.
Shukran sana mzee wangu. Hii ya Lamine. Lakini sasa ilipofanyika na ulipokuja kuanza huo mpira pia ni sehemu mbili tofauti.
Kwa hiyo yes, tofauti, unaona hiyo
Kaenda pale pale na yuko sawa. Yuko sawa.
Anachodai Mwamnyeto, mpira huu ulikuwa ni mpira wa kurusha,
Yuko sawa. Kwa hiyo kama ungerushwa kule hiki kitendo kisingetokea.
kisingetokea. Sawa,
Amepuyanga kidogo Ludovic.
yeah.
Amepuyanga.
Haya, twende mbele. Leo tuna matukio mengi sana.
Sawa.
Hii nyingine hapa kuna faul,
Ndio.
lakini Ludovic kawacha mpira uende,
Akiamini bado wanao.
imepigwa cross, sawa eh?
Ndio.
Anakwenda wanaitwa Atanas nani?
Atanasi Mdamu.
Sawa, kapigwa shingo mtu wa kwanza, Pastor Atanas, sawa.
Huyu ni Pastor Atanasi bwana. Pastor Atanasi.
Huu mpira baada ya kupigwa unatulizwa na nani?
Huyu nahisi kama ni Mukoko Tunombe.
Mukoko, sawa,
Sijui Mukoko Tunombe.
anautuliza mpira.
Ndio.
Nani Yuko hapo hapo.
Chazi yuko karibu, Ludovic, ndio.
Sawa. Kumbuka kule kuna fauli ilitokea.
Ndio.
Sasa angalia anachokifanya. Anapuliza firimbi kusimamisha mchezo ili huyu mchezaji akatibiwe.
Akapata matibabu, ndio.
Lakini Mbeya City wanadai sawa, wao walikuwa wanashambulia.
Wanashambulia walikuwa.
Walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanashambulia. Na Mukoko alivyoutuliza huu mpira, sawa.
Ndio.
Angalia mpira umeenda kwa nani?
Kwa mshambuliaji wa Mbeya City bado alikuwa.
Sawa. Anauchukua mpira, anamwekea mwenzake ambao wao walikuwa wanashambulia hapa.
Anatoa pasi.
Kwa hiyo wakadai kwamba kwa nini usimamishe wakati sisi tunashambulia? Angesubiri Mukoko kauondoa huo mpira, sio kwamba kaublock tu, mpaka auondoe kwenye ile danger zone, au sivyo?
Huo mpira kauondoa.
Kwa hiyo hii ni kosa lingine alilolifanya Ludovic.
Lingine Ludovic.
Haya, twende ya tatu.
Ndio. Leo uko moto mzee wangu.
Sio goli. Sio goli. Sema Hassan, sema sio goli.
Bana hili bana hili bana tutabishana hili.
Sio goli. Hassan, sema sio goli. Mimi hapa sina, mimi situmii dakika moja kwa hiyo kuelezea hii. Hii sio goli.
Hii bana inanipa ukakasi hii kazi, unajua unanipa mashaka hii mimi.
Inakupa ukakasi gani bwana? Inakupa ukakasi gani?
Unajua naweza
Stop.
Basi limekwisha. Limekwisha. Alafu katikati ya mstari bwana. Hakuna bao.
We.
Hakuna bao Sheikh.
We, we, we.
Hakuna bao Sheikh.
Tulia hivyo hivyo.
Ili walipewa.
Tulia.
Ili katika kupu Yanga, liko kupu Yanga hapa kapu Yanga. Kwenye kupu Yanga, ile kupu Yanga.
Brother, brother, subiri.
Bwana. Kazi umesema tusitawalishe maneno.
Subiri. Subiri.
Hakuna goli, mstari haujavuka mpira huu bwana. Au mpira hujavuka mstari.
Tusaidiane kitu moja.
Kipi?
Sawa.
Hakuna bao.
Tufanye sio goli.
Unajua huyu mwamuzi
Subiri. Hii hapa, hii ndio itatupa jibu sahihi. Picha hii ndio inanipa jibu sahihi.
katikati ya mstari bwana.
Subiri bwana.
Si umeona?
Subiri. Hapo mguu bado haujacheza mpira.
Ucheze mpira.
Hapo ndio mguu. Angalia mguu huu uko wapi?
Uko nje ya mstari.
Uko nje ya mstari.
Ya mstari wa goli.
Nakubaliana na wewe 100% kwamba njoo nishikie mpira hapa.
Uko nje ya mstari wa goli. Unataka kupiga? Angalia usije ukachanika msamba.
Nishikie tu hapa. Unasikia? Kama huu ndio mstari, hapa ndio mguu wangu.
Uko hapa.
Sawa?
Ndio, ndio.
Huu mguu nikiunyosha kucheza mpira.
No, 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 no.
Ngoja, huu mguu nikiunyosha kucheza mpira.
Kwa hapo uliposimama utavuka. Lakini mimi naweza nikaja hapo hapo nikaonyosha mguu na usivuke. Kwa sababu hawajaonyosha wote.
Hapa je? Hapa je?
Hapo uko nusu kwa nusu.
Nusu kwa nusu. Lakini mstari wa goli sio nene kama hili bango letu hapa la Azam Sports.
Ndio, ndio. Huu ni mpana sana. Ndio, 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 ndio.
Sawa?
Hivi wanaona vizuri watazamaji hapo?
Wanaona fresh.
Wanaona vizuri?
Au yeah, hapa kwa njoo kwa hapa. Njoo kwa hapa. Hapa.
Hapa eh?
Yeah, hapa.
Hapa wanatuona vizuri hapa.
Sasa kama mguu uko hapa, huu nilionyosha unaenda wapi?
Ndio. Unaenda kuvuka mstari wa goal line.
Sawa?
Ndio.
Sisemi 100%. Sisemi 100%. Narudia tena. Kwa marudio ya picha niliyopata, bahati mbaya hayanitoshelezi mimi Osman Kazi kusema kwamba 100% hii ni goli.
Ndio. Ni goli.
But 98% hii ni goli.
Kazi
Kwa sababu na detect kupitia, subiri basi Hassan, unasikia? Sehemu huu mguu wa defender ulipo na mguu aliounyosha, unaona kabisa kwamba ameinama kabisa na mguu wake umeenda ndani.
Ndio, ndio. Sio kushangilia kwa wachezaji wa Yanga kulimshawishi mwamuzi kuita kati.
Hapana, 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 hapana.
Maana Kaseke mpira hujamalizika, yeye kashafika kwenye kibendera.
Tusiangalie, no, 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 no. Hapana, hapana. Kuna kitu hapa kilitokea. Ndio Kaseke akaanza kushangilia. Assistant referee alianza kunyanyua kibendera.
Unajua mzee unanibebesha bango uzito
Assistant referee Ferdinand Chacha alianza kunyanyua kibendera.
kibendera kwamba ni goli.
Ni goli. Sasa Tufanye sio goli. Nakwambiaje? Tufanye sio goli. Hii ndio kipenga cha mwisho Sheikh.
Sasa
Nyie tafuteni goli, semeni nini?
sio nyie, yani mimi niko ndani ya kipyenga cha mwisho.
Unasikia? Nyie washabiki na wachezaji, mimi nakwambia hivi.
Wale
Angalia hii tukio kwa umakini mkubwa. Sawa?
Bana, hakuna goli hapo bana.
Deus, subiri basi, subiri. Deus Kaseke anakwenda wapi?
Moisa aenda kufunga.
Anaenda golini.
Ndio.
Sawa? Kama anakwenda golini.
Ndio.
Sawa eh? Kama anakwenda golini, nini kinamfanya anarudi nyuma?
Anafanywa madhambi.
Amefanyiwa nini?
Madhambi.
Tufanye sio goli.
No.
Tufanye sio goli. Hang on. Tufanye sio goli.
Ebu ndio.
Tufanye sio goli.
Sawa.
Nini kinamfanya Deus Kaseke anarudi?
Tukifanya sio goli, tafsiri yake kutakuwa kuna penalty.
Exactly.
Kuna mawili.
Goli, penalty.
Kupata au sasa na hiyo penalty kuna mawili.
Sawa. Sawa. Tufanye hivi, unasikia kwamba sio mpira haujavuka mstari. Tufanye hivi.
Bana, mimi ndo mwamuzi.
Ingawa mimi 98% nasema hii ilivuka mstari.
Ndio.
Lakini
Penalty.
naomba ni prove kwamba kama sio goli ni hii hapa.
Prove. Approve kwamba ni penalty.
Angalia. Angalia. Imetokea nini hapa?
Kulikuwa kuna misconduct hapa.
Angalia. Unaona amevutwa.
Ndio. Hapo mimi sina mashaka na wewe.
Au amemfanyaje?
Wamemvuta.
Amemvuta.
Sina mashaka kabisa na wewe.
Anapoteza kama alivyopoteza Seif Abdalla Karie kwa nani hii?
Ndio.
Kwa Mwantika. The same imetokea hapa kwamba Kaseke hapa alivutwa.
Alivutwa.
So hakuwa na ule uhuru ambayo alikuja nao tangu awali. Sawa, unaona hapa anaenda kwa uhuru kabisa. Lakini mwisho anaishia nini kimemdondosha? Alivutwa pale.
Kazi nilikuwa najaribu kukuchachafya kidogo, lakini pia tu kwa faida ya watazamaji, kwenye hili goli la Deus David Kaseke lilikuwa ni goli la wazi, isipokuwa
Huniwezi. 90%, naomba niweke wazi, 98% kwangu mimi hii ni goli, but 2% tunamwachia Mwenyezi Mungu, ndiye anayejua zaidi.
ndio unajua kikubwa hata mimi engo no, huo mpira kama tutapata nafasi ya kurejea tena ule mpira ambao ulipigwa na Deus Kaseke, ukimtazama mpigaji, mguu wake wa pili ulishavuka mstari.
Mwokoaji, mwokoaji, yes,
Mwokoaji, mguu wake wa pili ulishavuka mstari. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumchachafya zaidi atupe ule ulumbi wenyewe na ukakasi utuondoke.
kama hapa inavyoonekana, naona eh?
Hii inaonekana wazi kabisa kwamba
Tuwawekee wide screen waone vizuri. Ngoja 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 tu.
mpira
Yeah.
ulishavuka ule mstari. Kwa hiyo laisa mushkil, hii haina wasiwasi sana, isipokuwa kwa engo ambayo ilikuwa tunaona kwenye TV kidogo ndio ilitoa ukakasi sana kwa watazamaji.
Kwa hiyo kama sio goli basi penalty.
Ni penalty, lakini hili lilikuwa ni goli la wazi, halina mashaka yoyote.
Sawa?
Naam.
Twende mbele. Twende kwenye penalty waliopewa Mbeya City.
Waliopewa au ni penalty iliyotokea kihalali?
Mbeya City.
Maana ukisema waliopewa kama haikuwa ya halali
Ilikuwa halali, ni sawa na goli waliopewa Yanga ambayo kwangu mimi ni goli halali.
Yanga.
Sawa?
Na hata kwangu mimi ni goli la halali. Tena tunatamka halal.
Naam kaka.
Ndio, umewaka mzee wangu.
Kaka, nataka niwajibu wale ambao wanakuwaga na query.
Hii hapa hata mimi hapa tutakaa hapa.
Kwa sababu gani?
Hii ya Yasini Mustafa.
Sio penalty.
Hakuna penalty.
Bana director.
Hivi umekugonga wapi ule mpira? Si umegonga kwenye mbavu ule?
Umegonga wapi?
Si kwenye mbavu?
Bana, kama naruka hivi. Sawa. Niliona kuna post moja, kuna mtu ali
Upo kwenye natural position, lazima uwe hivi.
hapa, natural position ni hapa.
Si umeruka.
Ukiruka hang on.
Huwezi kuruka, lazima uagane na nyonga, lazima mikono twende.
Sawa. Ukiruka, unasikia?
Unajua mimi nacheza mpira kazi eh?
Kwani nani hachezi mpira? Na mwenyewe umesema sawa, kwani hamna mechi za maveterani?
Ah, wewe umeshazeeka bwana. Hebu twende, twende.
Au wewe unacheza mechi za maveterani?
Ah, niko vizuri.
Wewe una veterani gani ucheze mechi za maveterani bwana?
Mzee, niko vizuri mimi wewe.
Unacheza ligi, unacheza veterani?
Cheza ligi?
Ligi eh?
Eh.
Ah, basi kama ligi sawa, lakini sio veterani. Mimi nacheza veterani.
Ah, sasa wewe ushazeeka.
Labda nikwambie tu kule Mshikamano, Mbezi Mshikamano. Kesho kutwa kuna mechi ya Simba na Yanga. Kocha huku Shadrack Nsajigwa, huku Joseph Kaniki Golota.
Utakuwepo uwanjani?
Kaka, tutakuwepo katikati.
Goalkeeper.
Katikati nimesema, nitakuwepo katikati. Mimi kazi yangu si Pilato chef, nitakuwepo. Mshikamano kule.
Tuendelee. Sawa.
Sawa bwana. Kwa hiyo kwenye kuruka handball tumeambiwa hivi, it's very clear. Wala sitaki, naomba Hassan tusipoteze muda.
Tusikae sana katika eneo hilo. Ndio.
Handball inakuwa detected katika attempt ya mkono kwenda kwenye mpira.
Kwenye mpira.
Sawa. Hapa hii free kick baada ya kupigwa, Yasin Mustafa anaruka, lakini alivyoruka bahati mbaya mikono yake kaitanua.
Ndio. Na bahati mbaya kaitano.
Bahati mbaya mikono ameitanua. Sasa kwa sababu katanua mkono, sawa, sheria inasema ameongeza size ya mwili wake. He has extended the size of the sheria namba 12.
Na hii ni katika zile sheria ambazo regulation imebadilisha, sio?
Yes, yes, yes.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo kwenye kuruka, unaporuka ukatanua mikono.
Ndio.
Sawa, yeye nia ilikuwa ni kucheza mpira kwa kifua, lakini hapo ukiona sio kwa nani?
Kwa kichwa, kwa kifua, kwa kichwa. Sawa, sawa.
Unasikia? Sio kichwa. Kama alitaka kucheza kwa kichwa, timing yake alikosea, kifua.
Ni kifua.
Sawa.
Ni kifua.
Bahati mbaya ule mpira ukaelekea kwenye mkono.
Ndio.
Sawa. So kwa sababu alikuwa ametanua mikono, it is a penalty. Kwa sababu alikuwa ametanua mikono, it is a penalty.
Sawa. Mikono. Kwa hiyo haikuwa kwenye natural position.
Haina shaka hata kidogo.
Haina ukakasi. Kwa hiyo unampa heko mwamuzi kwenye maamuzi ambayo amefanya.
Haina. Ludovic katika hili
Kongole.
kabisa. Unaona? Wala mpira haukwenda kifuani. Mpira umekuja moja kwa moja mkononi.
Kwenye mkono.
Utaona hapa.
Unajua kazi wakati mwingine nakubishia.
Umeona eh? Unaona hapa?
Ndio, ndio, ndio.
Hassan. Tizama hapo.
Nimejiridhisha mimi.
Umeona eh?
Binafsi nimejiridhisha kwenye mkono.
Haukwenda kifuani, umekuja moja kwa moja mkononi. Kwa hiyo hii dhahiri ilikuwa ni penalty kwa sababu kwanza Yasin Mustafa alikuwa ndani ya penalty box wala hakuwa nje. Hongera kwake.
Hizo dakika hizo bana, mimi mtu ukipata penalty hapo zilimtoa machozi jana Faisal Salum Abdullah Feitoto.
Mimi tuondoke, nataka tuwai kule. Haya, tuje kwa Deus Kaseke.
Deus David Kaseke.
Yes.
Goli lake au Deus Kaseke lipi unaongelea?
Hapana, sio goli lake.
Hiyo kufanywa madhambi.
Penalty. Sitaki nipoteze muda wangu katika hii. Please. Katika hili mimi sitaki kabisa nipoteze muda. Sitaki, sitaki, sitaki hata kidogo.
Kwa siruhusi kuuliza maswali hapo.
Kaka, utaniuliza swali gani? Eh? What is this? Unaona? Wanakwenda sawa. Tuisila Kisinda ameshao. Nini kinamdondosha Kaseke? Nini kimemdondosha Kaseke hapa?
Sio ujanja ujanja wake tu. Kaseke mjanja mjanja huyo. Sijui wachezaji kuna time wanamhadaa mwamuzi eh?
Sikubaliana na wewe. Angalia hapa kwenye mguu.
Sawa, hapo nimejiridhisha.
Sawa. Hapo, angalia hapa kwenye mguu.
Nimejiridhisha.
Mpaka hapo hamna kitu.
Nimejiridhisha.
Hapo umemwona?
Nimejiridhisha vya kutosha.
Umeona hapa? Nataka nikuwekee. Hii ndio naitaka mimi.
Nimejiridhisha.
Hapa. Mimi napataka hapa. Contact hii hapa.
Singekuuliza ungeweka saa ngapi? Na ulisema tupite tu dry. Ni penalty ya wazi.
Contact hii hapa.
Ipo.
Alikanyagwa Kaseke kwenye kisigino, ndicho kimesababisha aende chini.
Ndio. Ndio. Kudondoka.
Sawa. Very clear penalty.
Kabisa kabisa.
Very clear penalty.
Amepuyanga mwamuzi.
Tuondoke hapo.
Tuondoke.
Sawa. Tunaenda kwenye goli la tatu la Kagera Sugar jana.
Kagera Sugar. Super Nkurukumbi wanatamtam kutoka kule Misenyi.
Huu mpira umeguswa na nani? Wai kona. Hii nakuachia wewe. Naomba nihame, nenda pale.
Unakwenda wapi?
Mimi nakuja hapa.
Kwa mimi hapa ndo Osman Kazi.
Wewe hapo. Huu mpira umeguswa na nani? Wai kona.
Haujaguswa.
Una uhakika haujaguswa eh?
Huu mpira haujaguswa.
Una uhakika eh? Au sivyo?
Sitawalishi muda hapo.
Huyu refa bwana mimi simuelewi.
Huu mpira haujaguswa bwana. Nikae huko.
Rudi kwenye nafasi yako.
Mzee, kuna uchawi wako nini hapo?
Hii nafasi wewe huiwezi hii. Hii nafasi ina mambo mengi sana.
Huu mpira haujaguswa.
Mulijua kwenye goli la Yanga huko Mbeya kulikuwa na tukio la penalty? Mulijua?
Mbeya.
Hilo goli ambalo mnasema goli sio goli. Mulijua kulikuwa na tukio la penalty?
Kajua ile goal corner.
Usiniletee mambo.
Bana kazi
Subiri Hassan, naomba nikusaidie.
Unajua kuna
Look, mwelekeo wa mpira. Bakari Nondo Mwamnyeto anaruka hapa kutaka kucheza kwa kichwa, lakini ule mpira anashindwa kucheza clearly.
Kucheza na kichwa huo mpira.
Kama ameshindwa kucheza clearly, je, inathibitisha kwamba hajaugusa hata kidogo? Kumbuka sehemu tukio linapotokea, mwamuzi yuko hapo anaona na hajatoa penalty kusema kwamba anawapa Kagera nafasi ya wazi ya ufungaji goli.
Kazi. Swala
Kwenye mechi kuna kuwepo na kona ngapi?
inalitegemea na namna ambavyo watu wana
Kona ngapi zinakuwepo kwenye mechi?
kona hazina idadi zozote zile.
Hazina idadi yote, lakini kona si zinakuwepo?
Zinakuwepo.
Idadi ya magoli yanayofungwa, subiri, idadi ya magoli yanayofungwa, au sivyo, yanafanana na idadi ya kona.
Hata penalty hazina idadi. Ndio, ndio, ndio. Hapana.
Kona nyingi sisi huwa hatujawa na ule utaalamu wa kutumia kona ipasavyo, au sivyo?
Ndio.
Hii imetokea tu kwa sababu ilizaa goli la tatu, watu wakasema ilitolewa kona ambayo sio kona. To me, mwamuzi was right kutoa kona kwa sababu acha mpira ukitizama kwa macho ya kawaida utasema sio kona, but na nani na Lamine Moro analalamika kwamba, lakini mwangalie Mwamnyeto hapa wakati anaruka, eh?
Ndio. Haikuwa kona.
Unaona mpira unapopita umemparaza kichwani, huu mpira umemparaza, hajaucheza, umefanya kumparaza. Kwa nini nachukua benefit of doubt kwamba 95% to me nani ameuparaza kwa kichwa, na namsupport mwamuzi kwa kutoa kona kwa sababu yuko pale pale.
Mwamnyeto. Kona. Kwa nini swala la msingi ambalo linakuja na ambalo limeibua mjadala kwa watu wengi sana. Tuna dakika mbili tu kabla ya kuondoka hapo, kumalizia kipyenga cha mwisho.
Ndio.
Mpira haukubadilisha mwelekeo kama uliguswa.
No doubt. Nakubaliana na wewe Ahmed, mimi wakati nachezesha mpira, not every incident ya mpira kutoka nilikuwa na hukumu kwa kutizama eti lazima ukugonge ndio utoke.
Ndio. Mwelekeo wa mpira.
Kuna sauti wakati mpira unaposafiri, ukimgusa mchezaji kuna sauti fulani inatoka. Wakati mwingine
Sawa, tusikae sana, tumalizie hiyo kwamba kwa hiyo unaungana na mwamuzi kabisa kwamba yalikuwa maamuzi ya wazi.
kabisa.
Na kwa ukaribu wa mwamuzi pengine pia ndio inatupa faida ya kujua kabisa kwamba ilikuwa ni kona ya halali.
Sheikh. Sawa sawa.
Sawa.
Haya.
Walete.
No penalty.
No penalty.
Si haikutolewa.
Hii bana, mimi naungana na mwamuzi.
Kutoa penalty.
Kama wewe ulivyoungana naye kabisa kazi. Tuna dakika moja moja.
Hapana kaka, hapana.
Unajua kwa sababu gani?
Kwanza kuna mtu alisema bana, nani alitoka? Nchimbi alitoka offside position.
Ndio.
Hakuna offside hapa.
Hakuna offside, sawa.
Hiyo beki nani, beki wa kwanza huyo hapa, wa pili huyo hapa, hakuna offside.
Beki wa mwisho huyo hapo anaonekana. Na mlinda mlango anaonekana, sawa. Sawa.
Kwa hiyo hapa iko sawa. Sawa.
Sawa, tuko sawa.
Ngoja nikimbize kidogo. Haruna Niyonzima
Mpigaji wa mpira wa
wa kwanza. Unataka kuniambia
Unajua kwa nini mimi naungana na mwamuzi kwamba hiyo haikuwa penalty?
kwamba Niyonzima aliunawa?
Aliugusa huo mpira Niyonzima.
Bana, wapi ameugusa bana?
Wakati anapiga hii na babatiza ya kwanza, unarudi Niyonzima aliugusa.
Ehe. Ehe. Alitanua mikono.
Lakini no, hakutanua.
Alitanua. Kwa hiyo natural position. Hakutanua kama Yasin Mustafa.
Lakini pia Yasin Mustafa.
Hakutanua kama. Haya, tuendelee. Hiyo niache.
Lakini pia mwamuzi hakutoa kama
Hii hapa. Sawa eh?
Iache. Niyonzima anapiga, ukaiacha tu hii ya kwanza.
Nakupelekea taratibu. Ai, imekatika vibaya. This was a clear penalty ambayo ilitakiwa kutolewa
Da, bwana kaunawa dhahiri, unajua
kabisa. Ametanua kabisa mkono.
Kaunawa dhahiri.
Kaunawa kama Yasin Mustafa.
Yasin Mustafa.
Hivyo hivyo. Ametanua mikono.
Tofauti ya engo tu, yule kaunawa kwa juu, huyu kaunawa kwa chini kidogo.
Yes, exactly. Ya mwisho sasa. Kaka, ya mwisho. Yanga walipata penalty, goli la kusawazisha. Sawa?
Ndio.
Walipata penalty, goli la kusawazisha. Sio penalty.
Ikawa.
Hii sio penalty sasa.
Wewe mzee wewe.
Hii sio penalty.
Kazi
Ahmed, nimekuambia Kaseke, goli la Kaseke kulikuwepo na penalty. Sawa. Nani hii ya nani kulikuwa na penalty. Bahati mbaya nimesema kwamba siwezi kwenda na clip zaidi ya 13.
Na muda wetu
Ningekuja, unasikia? Ningekuja na Farid Musa pia jana alichezwa foul ndani ya box na hiyo ilikuwa ni penalty cha wiki ijayo inshallah.
tutazijadili katika kipyenga kinachokuja. Nafikiri yote
Lakini katika kufunga niseme tu hivi kwamba nani hii Farid Musa, ile tukio la Farid Musa ya nani hii ya Haruna Niyonzima, hizi zote mbili zilikuwa penalty. Hii hapana, hii haikuwa penalty kwa sababu, naomba nimalize hivi.
Muda ndio.
Unasikia? Sawa, dakika moja kaka. Mikono yote beki alikuwa ameficha, hajatanua mikono.
Nikushukuru sana Osman Kazi, lakini pia tukushukuru wewe ambaye tulikuwa sanjari tangu tunaanza kipyenga cha mwisho. Kwa leo hatuna la ziada.
Bwana, nikuache au niondoke?
Wewe unaweza ukaendelea tu, muda umekwenda bwana mzee wangu.
Niondoke?
Tukutane panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu kwenye kipyenga cha mwisho, wakati ambao unafuata. Hadi wakati mwingine tena, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Azam TV.